Haya mambo siku hizi studio nyingi sana pia zinaenda kwa ratiba.
Mhm.
Hauwezi ukachomoka tu huko na kuchomoka unaenda studio, lazima kidogo uwe na ratiba. Producer pia umewasiliana naye vipi, naweza nikaibuka. Sasa akiwa familia ni kwamba muda wowote anakukaribisha.
Okay.
Lakini mara nyingi sana kunakuwa na ratiba kwanza kuna baadhi ya wasanii wanapenda kurekodi wakiwa wenyewe tu.
Mm.
Kwa hiyo inakuwaga siku hizi sio vyema kwenda tu studio za watu hamjawasiliana au kupata schedule ya sehemu husika au studio husika unayotaka kwenda. Lakini bado pia hizo zina happen tu kwa sababu mkikutana kama hivyo, mara moja moja tunakutana, tunachapa madude kama tumevibe, tumepata kitu kizuri na chemistry pia mnaona kwa wakati huo kilichopo kinafaa kwenda kufanyika, basi kinafanyika na hakuna chochote kinachopungua.
Mm. Kwa hiyo una support kabisa and like kila msanii awe na home studio yake.
Ni vizuri pia kuwa na home studio kwa sababu unajua unaweza ukapata idea au ukawa na project ambayo inatakiwa uifanye ndani ya huo muda.
Mm.
Kuanza kuwasiliana na producer labda unakuta ni saa 9 usiku mtu ameshapumzika au ana ratiba zake zingine.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wewe unaweza ukakwama na ukafanya vitu visio on time kama ambavyo ilitakiwa ufanye. Kwa hiyo msanii kuwa na home studio ni kitu kizuri pia kwa sababu pia kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa sio kwamba unapiga beat au unajirekodia, lakini inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine kutunza idea zako. Yeah.
Mhm. Kwa sasa wewe unaposupport hivyo Vanilla, producers watakula wapi?
Lazima wale, yani producer lazima wale kwa sababu wewe unaweza ukawa na home studio lakini still unamhitaji producer.
Okay.
Still unamhitaji producer, utaongea na producer hata kama una home studio, urahisi tu ni kwamba atakuja kwako, inategemeana na mawasiliano yenu na mtafanya kazi, lakini still producer yuko pale na amekuja kupiga kazi. Kwa hiyo kazi ziko pale pale.
Okay, sawa.
Spotlight.